Ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri na kufikiri vizuri na kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Injili ya Ufalme wa Mungu, na tunaangalia utendaji kazi wa Ufalme wa Mungu. Na jana nilianza kugusia kidogo kuhusu swala zima la kanuni ya kupanda na kuvuna katika ufalme wa Mungu, na especially napokuja kwenye swala la mahitaji yetu. Na leo nataka niendelee pale pale, na najua jana ilisumbua kidogo, kuna wengine mnaweza kama mkuelewa vizuri na nini, huwa inakuwa hivyo kawaida. Lakini leo tutaendelea kufafanua, alafu tutapiga hatua na tutaona basi hata baada ya kufanya hivyo kupanda nini natakiwa nisimameje. Nikukumbushe tu kwamba tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti tunapatikana katika Telegram, mtandao wa kijamii unaotenda kazi kama WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Wanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe ukaunganishwa. Baada ya kusema hayo, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho namshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Kila mwezi umekuwa unajitoa na hivyo kuhakikisha kwamba mamia kwa maelfu ya watu wanafikiwa na kumgeukia Kristo na kuingia ndani ya ufalme wa Mungu na kuweza kuishi katika kile ambacho Mungu amekusudia waweze kuishi nacho. Baada ya kusema hayo basi nataka tupige hatua sasa, tuendelee na somo letu. Na of course kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, na kukaribisha katika mafundisho ya Kristo, sehemu ambayo tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Kama umekuwa ukifundishwa kufikiri kama Adamu, basi mafundisho haya kwa mara ya kwanza yanaweza kukuletea shida. Lakini naamini tupe siku tatu mfululizo, Roho Mtakatifu atakuhudumia nawe utaweza kuona na kuelewa na kuanza kufurahia mafundisho haya na hivyo kuingia katika uhuru wa Kristo. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka tupige hatua. Kumbuka tulikuwa tumeanza kuangalia habari ya jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unaweza ukatuhudumia katika mahitaji yetu. Na niende wakati tusome sehemu mbili. Tuanze kwanza na Luka 12, alafu nitaanza mstari ule wa 20 na ngapi? Mstari wa nitaanza mstari wa 27, 28, alafu 29 hadi 30 hadi 31. Alafu kuna kitu tutaeleweshana. Anasema Bwana Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, anasema yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti, nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa, je, hata watendea ninyi zaidi enyi wa imani haba? Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi. Kwa maana hayo yote ndiyo wayatafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. Basi utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Okay. Kwa hiyo anazungumzia imani haba, na anasema wana imani haba kwa sababu hawatafuti ufalme wa Mungu. Wangekuwa wanatafuta ufalme wa Mungu, basi maana yake wangehudumiwa katika mahitaji yao. Tuko sawa sawa. Sasa baada ya kusema hayo, angalia ule mstari wa 32. Anasema msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Sasa huu mstari wa 32, ngoja nifanye hivi. Tusome mstari wa 29, 30, 31 hadi 32.
Niruhusu nisome kwenye Biblia ya Habari Njema. Basi msivurugike akili mkihangaika juu ya mtakachokula au mtakachokunywa, kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wote wasiomjua Mungu. Baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo. Kwa anasema hivyo vitu ni vya muhimu. 31. Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na hayo mtapewa kwa ziada. Msiogope enyi kundi dogo, maana Baba yenu amependa kuwapeni ufalme. Sasa kumbuka ametoka kuzungumzia imani haba. Angalia TKU anavyosema. TKU anasema hivi: hivyo daima msijihangaishe na kile mtakachokula ama mtakachokunywa. Msisumbukie mambo haya. Hayo ndiyo mambo ambayo watu wote wasiomjua Mungu huyafikiria daima. Lakini Baba yenu anajua ya kuwa mnahitaji mambo haya. Mnapaswa kufikiri kuhusu ufalme wa Mungu. Mnapaswa kufikiri kuhusu ufalme wa Mungu, naye Mungu atawapa mambo mengine yote mnayoyahitaji. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa imempendeza Baba yenu kuwapa ninyi ufalme wake. Imempendeza Baba yenu kuwapa ninyi ufalme wake. It gives him pleasure. Inamfurahisha Baba yenu kuwapa ufalme. Kwa hiyo pointi anasema hivi, tena taratibu. Anasema yaangalieni maua ya kondeni, hayalimi wala hayavuni, hayasokoti wala hayafani. Kwanza anasema angalieni ndege wa angani, baadaye anasema angalieni maua. Anasema Baba yenu anawalisha ndege wa angani na anawatunza maua ya kondeni. Alafu anasema ninyi, ngoja nitafute nirudi pale tena. Anasema yatafakarini maua, mstari wa 27. Ngoja nisome kwenye TKU. Anasema hivi: yatafakarini maua yanayoota, hayafanyi kazi wala kujitengenezea mavazi, lakini ninawaambia hata Suleimani mfalme mkuu na tajiri hakuvikwa vizuri kama maua hayo. Alafu mstari wa 28 anasema hivi. Mstari wa 28 anasema ikiwa Mungu huyavika vizuri namna hii majani ya porini, mnadhani atawafanyia nini ninyi? Hilo ni jani tu, siku moja li hai na siku inayofuata linachomwa moto. Lakini Mungu huyajali kiasi cha kuyapendezesha. Hakika atafanya zaidi kwa ajili yenu. Imani yenu ni ndogo. Kwanza imani yenu ni ndogo, imani yenu ni haba. Aya, Biblia Habari Njema anasema ikiwa basi Mungu hulivika hivyo jani la shambani ambalo leo liko na kesho latupwa motoni, je, si atawafanyia nyinyi zaidi, enyi watu wenye imani haba? Kwa anasema, kwa lugha nyingine anasema hivi, unadhani Mungu anajali maua ya kondeni kuliko wewe? Hivi unadhani Mungu anajali ndege kuliko wewe? Wewe ambaye umeumbwa katika sura na mfano wake, wewe ambaye ni mtoto wa Mungu, unadhania kwamba Mungu anajali mimea na wanyama kuliko anavyokujali wewe mwanae mpendwa ambaye amekuumba katika mfano na sura yake? Anasema kinachokusumbua ni imani haba. Sasa anasema hivi, dawa ya imani haba ni nini? Anasema tafuta ufalme wa Mungu, shughulika na ufalme wa Mungu. Ukishughulika na ufalme wa Mungu, Mungu atakutana na mahitaji yako yote kupitia ufalme. Na sio hivyo, tunasema Mungu amependa, amefurahia kukupatia ufalme. Sasa nataka niruhusu nifanye hivi, nisome mstari ule wa 28 alafu mstari wa 29, 30, 31 hadi 32 kwenye Biblia ya Habari Njema. Alafu tutakuwa tumekaa level city, tutaanza kujadili kile tunachotaka tukijadili sasa. Biblia ya Habari Njema anasema hivi: Ikiwa basi Mungu hulivika hivyo jani la shambani ambalo leo liko na kesho latupwa motoni, je, si atawafanyia nyinyi zaidi enyi watu wenye imani haba? Basi msivurugike akili mkihangaika juu ya mtakachokula au mtakachokunywa, kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wote wasiomjua Mungu. Baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo. Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu, na hayo mtapewa kwa ziada. Kwa lugha nyingine, tafuteni kujua jinsi ufalme wa Mungu unavyotenda kazi, na hayo mengine mtapewa kwa ziada. Alafu anasema hivi, msiogope enyi kundi dogo, maana Baba yenu anapenda kuwapeni ufalme. Kwa hiyo maana yake nini? Anasema tafuta ufalme wa Mungu, alafu anasema Mungu anapenda kuwapa ufalme. Tafuta ufalme wa Mungu ili mahitaji yako Mungu akutane na mahitaji yako. Alafu anasema Mungu anapenda kukupa ufalme. Kwa kama Mungu anapenda kunipa ufalme na anasema mahitaji yangu yanashughulikiwa na ufalme, maana yake kama vile ambavyo Mungu anapenda kunipa ufalme, ufalme ambao unashughulika na mahitaji yangu, maana yake ni kwamba Mungu anapenda kushughulika na mahitaji yangu na anashughulika na mahitaji yangu kupitia ufalme. Kinachonisumbua ni imani haba ama imani duni ama imani ndogo. Kwa nini? Ambayo inanizuia nisichukue hatua ya kutafuta ufalme, ya kushirikisha ufalme ili uweze kunihudumia katika mahitaji yangu yote. Sababu pekee, na unisikize rafiki, sababu pekee ufalme wa Mungu haukuhudumii katika mahitaji yako, haukuhudumii katika ustawi wako, haukuhudumii katika mafanikio yako, haukuhudumii ama hauchangii katika maendeleo yako, ni kwa sababu wewe rafiki umekataa kujishughulisha, umekataa kutafuta ufalme wa Mungu, umekataa kuushirikisha ufalme wa Mungu katika ustawi na maendeleo yako. Sio kwa sababu Mungu amekataa. Anasema Mungu anapenda kukupa ufalme. Mungu anapenda kukutana na mahitaji yako, lakini anakutana na mahitaji yako kupitia ufalme tu. Hana njia nyingine yoyote ya kukutana na mahitaji yako zaidi ya kupitia ufalme wake. Kwa hiyo ndio maana Yesu anasema shughulikeni kwanza, utafuteni kwanza. Nadhani nani anasemaje? Nani amesema vizuri kabisa kwenye TKU. TKU anasema hivi, mstari wa 30 anasema hayo ndiyo mambo ambayo watu wote wasiomjua Mungu huyafikiria daima, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mnahitaji mambo hayo. 31 Mnapaswa kufikiri kuhusu ufalme wa Mungu. Mnapaswa kufikiri kuhusu ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu kwanza. Sasa baada ya kusema yote hayo, pointi inakuja hapa. Toka kwenye kutokuamini, ingia kwenye kuamini. Toka kwenye imani haba, ingia kwenye imani. Na imani inafanya nini? Imani inashirikisha ufalme wa Mungu katika swala la mahitaji. Imani inashirikisha ufalme wa Mungu katika swala la ustawi na maendeleo. Kwa sababu hiyo tunarudi kwenye pointi yetu ya jana sasa. Kwa huu ufalme unashughulikaje na mahitaji yangu? Kumbuka ufalme wa Mungu uko ndani ya moyo wangu, Marko 4. Na ufalme wa Mungu unatenda kazi kupitia neno kama nilivyokuonyesha. Na neno linapoachiliwa linakwenda kwenye moyo. Ufalme wa Mungu ukishirikiana na moyo wangu unaanza kutekeleza hilo neno. Kwa Marko 4:26 hadi 29 tuliona kwamba akasema ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke, hata matunda yakiiva mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Kwa hiyo anasema hivi, tarudia tena, inapokuja kwenye swala la mahitaji yetu, swala la mafanikio yetu na swala la ustawi wetu, Mungu anatumia ufalme wake. Hana njia nyingine yoyote anaweza kutumia kukutana na mahitaji yetu, kukutana na ustawi wetu, ama kutupatia ustawi, kutupatia mafanikio. Ni ufalme tu. Na huu ufalme uko ndani ya moyo wako. Na huu ufalme unatenda kazi kutokea ndani ya moyo wako. Na huu ufalme unatenda kupitia neno la ufalme ama kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo tukija kwenye swala la mahitaji sasa, jana nilikupa mfano wa ada, nikakueleza natakiwa ufanye nini. Na tupige hatua. Kwa hiyo maana yake ni kwamba na hitaji langu leo niibalishe kidogo. Nahitaji labda mtaji wa biashara. Nataka kufanya biashara, na labda hii biashara mtaji wake ni shilingi milioni 5. Nataka kufungua biashara ya nini? Nataka kufungua biashara labda ya biashara ya nini? Niambie wewe. Okay. Nataka kufungua biashara ya kufuga sungura. Tuweke hivyo. Kwa hiyo mtaji shilingi ngapi? Mtaji shilingi milioni 5. Kwa hiyo ninatafiti soko la kununua nyama ya sungura lipo. Sehemu anapopatikana sungura kwa ajili ya kutengeneza sijui mbegu si kitu gani ipo.
Kwa hiyo gharama nzima, mtaji na uhitaji wa kuendesha tangu ninavyoanza na hao sungura mpaka nikafikia kwenye kuvuna na kuanza kuwauza ni shilingi milioni 5 nahitaji. Ndio mtaji wangu. Okay. Lakini sina hiyo milioni 5. Lakini pia hata kama ningekuwa ninayo hiyo milioni 5, nataka ufalme wa Mungu ndio unihudumie. Kwa kama sina mtaji, manake nahitaji la mtaji, nataka ufalme wa Mungu unihudumie. Na baada ya kupata huo mtaji, nataka ufalme wa Mungu unistawishe na kunifanikisha katika biashara yangu ya sungura. Kwa hiyo nataka ufalme wa Mungu ukutane na mahitaji yangu, mtaji shilingi milioni 5. Nataka ufalme wa Mungu unifanikishe katika biashara yangu ya sungura na kunistawisha. Na ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu ambayo inasimamiwa na Roho Mtakatifu, na watendaji wa kila siku ni malaika. Usisahau hilo. Usisahau hilo. Sasa nafanyaje? Kwa hiyo ningeanza kupita kwenye neno. Naanza kuangalia kwamba kuna neno gani ama kuna mstari gani naweza nikausimamia ili niweze kufanikiwa, ili niweze kustawi. Kwa hiyo labda ningeanza kusoma soma, ningeanza kupita hapa na kule. Nakumbuka nafuga sungura. Sasa inategemeana pia na malengo. Kuna mwingine labda umeamua kuingia kwenye biashara ya sungura kwa sababu unatafuta hela ya kula. Na ukiamua kufanya biashara ya sungura kwa sababu unatafuta hela ya kula na ukashirikisha ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu utakusaidia, utapata hela ya kula. Ukiamua unafanya biashara ya sungura ili udhihirishe utajiri wako, ili ustawi, ili ufanikiwe, ufalme wa Mungu ndivyo utakavyokuhudumia. Ufalme wa Mungu unatenda kazi sawa sawa na ufalme wako. Nilisema kule wakati tunaanza wiki hii kuzungumza kwamba ukapata ufahamu kwamba ufalme wa Mungu unafanya kazi sawa sawa na ufahamu wako, sawa sawa na kufikiri kwako. Kwa hiyo labda napita pita kwenye neno, alafu nakwenda kwenye Mithali 10:22, nakuta anasema baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Sawa? Ukisoma mstari huo kwenye lugha ya Kiingereza NIV, Proverbs, Mithali 10:22, alafu kwenye Proverbs anasema NIV anasema hivi. Anasema the blessing of the Lord brings wealth without painful toil for it, kwamba baraka ya Bwana huleta utajiri ama inaleta utajiri pasipo kuvuja jasho. Baraka ya Bwana inaleta utajiri pasipo kuvuja jasho. Baraka ya Bwana inatajirisha pasipo kuvuja jasho. Kwa ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo nasema okay, hili neno ndilo ambalo linaweza kunisaidia kuniletea utajiri, kuniletea ustawi, kuniletea mafanikio. Kwa lugha nyingine, hili neno ndilo ambalo nataka nilitumie ili utajiri ambao tayari ni wa kwangu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya uweze kudhihirika katika damu na nyama. Kwa hiyo neno langu nilolipata ni Mithali 10:22. Nachohitaji ni mtaji. Okay, hiyo ni hatua nzuri. Kwa hiyo nasema okay, sasa naanza kutafakari. Nasema okay, nina nini mkononi mwangu? Mimi nachohitaji ni mtaji, lakini nafahamu fedha inaweza ikawa kitu chochote kile. Kwa hiyo nahitaji milioni 5. Nimezunguka, nimeangalia, nimekuta na shilingi 250,000. Kwa hiyo shilingi 250,000 ndio ninayo. Kwa hiyo nina upungufu wa shilingi 4,750,000 kufikisha kwenye mtaji. Sasa nina uhuru. Anasema baraka ya Bwana hutajirisha pasipo kuvuja jasho. Kwa hiyo ina maana naweza nikatajirika kwa kutegemea baraka ya Bwana, ama naweza nikatajirika kwa kuvuja jasho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nina njia mbili za kuchagua hapa kufikia katika huu utajiri. Either nitegemee baraka ya Bwana, ama nitegemee nguvu zangu mwenyewe, juhudi zangu mwenyewe kuvuja jasho. Uamuzi ni wa kwako, ama uamuzi unakuwa ni wa kwangu. Na kwa maana kwenye huu mtaji na shilingi 250,000, ama niendelee kuvuja jasho na kuchacharika na kukusanya, ama niende nikakope. Yote naenda hiyo hiyo, nikaombe, nikakope, nikafanye kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu na upungufu wa 4,750,000. Kwa either 4,750,000 niipate kwa kwenda kukopa, ambayo ni kuvuja jasho, niwe mtumwa yule anayenikopesha, ama hii 4,750,000 tofauti iliyoko hapo nitarajie kwamba naweza nikategemea katika baraka ya Bwana ikaniletea hela, kwa sababu lengo langu mimi ni kutajirika. Kwa hiyo nakaa naanza kutafakari kwamba nachukua hatua ipi. Swali linakuja, okay, nikienda nikachukua mkopo benki, ama nikachukua mkopo kwenye SACCOS, ama nikaenda kukopa hela za moto, madhara yake ni nini? Neno linasemaje? Je, nina uwezo wa kurudisha hiyo 4,750,000? Je, nina uhakika hii biashara yangu ya sungura itafanikiwa kiasi kwamba niweze kuzungusha kwa wakati na kurudisha hiyo? Neno la Mungu linasemaje kuhusu mimi kukopa? Neno la Mungu linasema kwamba akopae ni mtumwa wa akopeshaye, na kwamba mtajiri siku zote humtawala maskini. Kwa hiyo nikienda kukopa nimeingia kwenye utumwa. Lakini kwa upande mwingine anasema baraka ya Bwana inatajirisha, baraka ya Bwana inaleta utajiri. Kwa hiyo naenda na kipi? Nikiamua kwa kukubaliana na neno la Mungu, maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu utaingia kazini, na hivyo baraka ya Bwana itaanza kutenda kazi kwa niaba yangu. Nikifanya maamuzi kwa kupingana na neno la Mungu, nikategemea nguvu zangu mwenyewe, ufalme wa Mungu hauingii kazini, na hivyo baraka haingii kazini. Kwa hiyo nitategemea nguvu zangu na jasho langu, ambayo ni picha ya laana ambayo ilianza pale bustani ya Eden kwenye Mwanzo mlango wa 3 baada ya Adamu kumwasi Mungu. Kwa hiyo naendana na nini? Ufalme wa Mungu kwanza, ama nguvu zangu na juhudi zangu kwanza? Sasa shida inakuja hapa. Kuna wengine Wakristo wanapata shida hii, wanasema naiona, lakini shida ni kwamba mimi na roho mbaya kuliko ibilisi, kuliko kumpa mwanadamu mwingine hela ama kuliko kutoa hela yangu iende kasaidia watu wengine, sitaki, bora nikatupe chooni. Sasa hapo siwezi kukusaidia. Yuko ndugu mmoja akaniambia, wakati nafundisha nadhani ilikuwa fungu la 10, akasema kwa nini nichukue pesa sadaka ama zaka niwapelekee wachungaji ambao ni mambwa? Huyu ni Mkristo. Alafu ameniandikia na mimi ambaye ni mtumishi. Kwa hiyo anasema kama wale watumishi wengine ni mambwa, maana yake na mimi ni nini? Maana yake na wewe Huruma Gadi ni mbwa. Alafu jamaa anakaa ananisikiliza. Sijawahi kuelewa kwa nini hajatoka kwenye group. Umeshanitukana, umeniita mbwa, alafu nategemea nikujibu na kujibu nini ndugu yangu? Nakumbuka nilichomuuliza tu, nikamuuliza nikamwambia, ndugu, kama watumishi wa Bwana Yesu ni mbwa na hizo nafasi ziliwekwa na Bwana Yesu, Bwana Yesu anakuwa nani? Mwenye mbwa, sio? Okay, tuiache hayo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unatakiwa nichague aidha mtaji, ustawi, mafanikio ya biashara yangu utokane na neno la Mungu, ufalme wa Mungu, baraka ya Bwana, ama utokane na nguvu zangu mwenyewe. Sasa Biblia inasema kwenye Yeremia 17:5, nikimtegemea mwanadamu na kutegemea nguvu zangu mwenyewe ni maisha ya laana. Mstari wa 7 anasema nikimtegemea Mungu ni maisha ya baraka. Kwa hiyo kutegemea ufalme wa Mungu ni maisha ya baraka, kutegemea nguvu zangu na juhudi zangu mwenyewe ni maisha ya laana. Kwa hiyo nachagua nini? Kumbuka Mungu anapenda kunipa ufalme. Mungu anapenda ufalme wake utende kazi kwa niaba yangu. Kwa hiyo ninao shilingi 250,000. Mtaji na uhitaji ni shilingi milioni 5. Lakini swala sio mtaji tu, nahitaji pia hiyo biashara iweze kufanikiwa na kustawi. Kwa hiyo nahitaji mambo matatu. Na uhitaji wa mtaji, nina uhitaji wa kufanikiwa, na nina uhitaji wa kustawi. Sasa hivi haya mambo matatu nayapata kutoka wapi? Kutoka katika ufalme wa Mungu, ama nayapata kutoka katika nguvu zangu mwenyewe? Na kwenda kwa Mungu kutegemea ufalme wake, ama nakwenda kwa mjomba, shangazi na jirani? Na kwenda kukopa benki, ama kukopa kwenye SACCOS, ama kukopa hela za moto, ama narudi katika ufalme wa Mungu na kuutegemea. Na kwa bahati mbaya Wakristo wengi maamuzi yao huwa hawaendi kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu hawana uhakika na ufalme wa Mungu, kwa sababu kwao ufalme wa Mungu ni kiini macho. Lakini nikwambie kitu rafiki, jifunze leo hii kufanya maamuzi kwa kutegemea ufalme wa Mungu. Na hatua ya kwanza kabisa ya kufanya ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama hujampokea, haya ninayozungumza yatakusumbua. Kwa kufanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu.
Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa na kukaribisha katika familia ya Mungu na kabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambaye anaweza kukulinda mpaka siku ile kubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.